Baba Mtakatifu Francisco amewaandikia maaskofu wa Marekani barua kuonyesha mshikamano wake wa dhati na maaskofu katika huduma kwa wakimbizi na wahamiaji wanaokabiliana na changamoto kubwa kwa wakati huu. Baba Mtakatifu Francisco anasema sera na mbinu mkakati za Kanisa Katoliki katika huduma kwa wakimbizi na wahamiaji zinajikita katika mambo makuu manne, yaani kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii na kuwapokea na kuwapatia hifadhi, usalama na matumaini ya maisha. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba sera na mikakati hii itaendelea kumwilishwa pia katika makanisa mahalia ili kuwasaidia watu hao ambao mara nyingi wanajikuta wakitumbukia katika biashara haramu ya binadamu na viungo vyake. Mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo na nyanyaso ambayo kwa misingi inasigina utu, heshima na haki msingi za kibinadamu. Baba Mtakatifu Francisco anasema kuna sababu nyingi zinazolazimisha watu kuzikimbia au kuzihama nchi zao, ikiwemo vita, majanga asilia, umaskini na kadhalika. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wa kitume unaojulikana kama Huruma na Amani anasema huruma ni kielezo makini cha upendo wa Mungu unaosamehe, unaoongoa, unaopeaisha na kubadili mwelekeo wa maisha. Ni kielezo cha ufunuo wa fumbo la Mungu ambalo ni huruma ya milele inayokumbatia na kuwaambata watu pasi na ubaguzi, kiasi cha kuwakirimia maisha mapya, chemichemi ya furaha na matumaini mapya yanayovunjilia mbali kuta za ubaguzi, ubinafsi na uchoyo, ili kutenda wema, kufikiri vyema na kuondoa huzuni moyoni. Huu ni mwaliko kwa waamini kufanya mang'amuzi ya huruma inayowakirimia furaha hata kama maisha yao bado yanasheheni matatizo na changamoto mbalimbali, ili kuondokana na utamaduni wa huzuni, utupu na upweke unaopelekea msongo wa mawazo kwa watu wengi. Maandiko matakatifu yanasimulia wimbi kubwa la Waisraeli waliolazimika kupelekwa uhamishoni, wakaimarisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu anayekuza na kutukuza utu wa kila mtu. Hata familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ililazimika kwenda uhamishoni nchini Misri, kielezo cha faraja kwa wahamiaji na mahujaji kwa nyakati zote wanaokimbia nyanyaso na madhulumu, na hivyo kuacha nyuma makazi, familia, ndugu, jamaa na kwenda kuishi ugenini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa Kristo Yesu, anaendelea kuwafundisha waja wake kutambua utu, heshima na haki msingi za kibinadamu, na kwamba sera na mikakati ya wakimbizi na wahamiaji haina budi kuzingatia utu, heshima na haki za msingi. Baba Mtakatifu Francisco anasikitika kusema kwamba amekuwa akifuatilia kwa umakini mkubwa sera na mikakati ya kurejesha kwa nguvu wakimbizi na wahamiaji wengine wakishutumiwa kwa uhalifu. Ni kweli kwamba kila taifa linapaswa kujilinda na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, lakini nasikitisha kuona kwamba watu waliokimbia umaskini na kutisha ukosefu na uhakika wa usalama, walioteswa na kudhulumiwa, watu walioathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, watu ambao kwa hakika utu, heshima na haki msingi zao zimesiginwa, wanarejeshwa makwao kwa nguvu. Mwishoni mwa barua yake kwa maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Marekani, Baba Mtakatifu Francisco anaweka wakimbizi na wahamiaji chini ya ulinzi wa tunza ya Bikira Maria wa Guadalupe ili awawezeshe kujikita katika upatanisho wale wanaonekana kuwa ni maadui, awasaidie wote ili waweze kukutana tena kama ndugu wamoja, ili kwa pamoja waweze tena kukumbatiana tayari kushiriki katika ujenzi wa jamii ambayo inasimikwa katika nguzo ya udugu wa kibinadamu, jamii shirikishi na inayoheshimu utu wa wote.